Chawi sifa pekee kwetu, Nyakonga watu wapendani, hawataki maendeleo, yani mambo tafalani. Ukijifanya unajua sana, machifu hawakwachi salama. Himaya e, himaya Nyakonga e, kwani tumewakosea nini? Mbona mtufanyie hivi? Amini Mungu yupo na anawaona, ipo siku atawaonyesha. Ah, Nyakonga e, himaya e, Nyakonga e, himaya Nyakonga e.
Mtabiri wetu Kurate,
Namna
leo tumekuita hapa
ndio.
kwenye jiwe letu takatifu, jiwe la mababu na mababuze. Tunataka ututabirie uli maono ulioyaona. Tuko machifu wanne hapa, yupo Chifu Mnanga, nipo Chifu Wansima, yupo Chifu Makole, Chifu Matiku. Kitu tunachohitaji utupe maono yako.
Kwenye himaya yenu kila mtu ana changamoto zake, kila mtu ana changamoto zake. Chifu Mnanga,
Sema na mzee, nikusikie.
kwenye himaya yako kuna kiangazi kikubwa sana sasa hivi kinaendelea. Ni uongo?
Ni kweli,
Pia kwenye himaya yako wananchi wako wanakuja kukulalamikia kuhusu maji, si ndio?
ni kweli.
Kwa hiyo sasa kinachotakiwa ni kafara moja, ng'ombe dume
Sawa
mwenye madoadoa
sawa.
achinjwe saa 2 usiku. Sijui tumeelewana?
Kisiri au hadharani?
Hadharani. Chifu Wansima,
Na kusikiliza mtabiri.
kwenye himaya yako naona kwamba kuna bahati sana, kuna mvua inanyesha, wananchi wako, wanahimaya wako watasiki kwenye chakula, si ndio?
Ni kweli.
Sasa basi, baada ya miezi 6 kiangazi kitaingia kwenye himaya yako, wananchi watateseka sana, hatimaye wataanza kuhamia kwenye himaya ya jirani. Kiangazi kitaingia, kila kiangazi hatari, yaani hadi unakanyaga ardhi unasikia maumivu ya jua. Sasa basi, inatakiwa ufanye jambo moja, wachinje wanyama hawa,
Wawili.
mbuzi na kondoo. Huyo mbuzi ni mweusi alafu ni dume, na huyo kondoo ni mwekundu alafu ni jike. Sijui tumeelewana?
Nimekuelewa.
Chifu Makole,
Yes.
kwenye himaya yako kuna upingamizi mwingi sana, kuna watu wanapingana kuhusu tohara. Sasa basi, ili uweze kuimarisha ulinzi kwenye himaya yako, inatakiwa ufanye kafara mdogo sana, sio mkubwa sana. Kafara huyu moja wa jogoo mwekundu pia hadharani. Sijui tumeelewana?
Tumeelewana. Tumeelewana.
Safi sana. Chifu Matiko,
Ndio,
kwenye himaya yako kuna changamoto kubwa,
nakusikiliza.
nakusikiliza. Pia kwenye himaya yako ndio ina changamoto kubwa sana.
Niambie, niambie mtabiri.
Kuna watu wanataka kukusaliti kwenye hiyo himaya. Kuna watu wanataka kukuua kwenye hiyo himaya, wachukue kiti chako.
Niambie, niambie.
Inasikitisha sana. Watoto wako wote watauawa. Pia wewe mwenyewe utakuja kuuawa mbeleni baada ya mwaka huu.
Moja.
Kuwa makini. Kwa hiyo sasa inatakiwa ufanye jambo hili
Moja,
Jambo lenyewe sasa ni kutoa kafara pia. Kafara mwenyewe ni mbuzi hawa,
watatu,
kondoo hawa, ng'ombe hawa,
wawili, watatu.
Wote ni wa kiume, ila rangi ni tofauti tofauti. Usibague rangi.
Ndio,
Sijui umenielewa?
nakuelewa.
Kuna mwenye swali lolote hapo?
Na hizo kafara na chemsha au tunachoma? Hizo kuchoma.
Hizo kafara unafanya mida ya usiku, mnakoka moto, mnachoma, wanaimaya wote wanasherekea, wanakula kwa kusherekea. Hapo itakuwa umeshatoa kafara wewe. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Kuna mwenye swali mwingine?
Mtabiri wetu,
Naam.
nadhani maono yako umetuambia wote machifu wanne tumekusikiliza.
Ndio.
Tutazingatia na tutayafanyia kazi.
Safi sana.
Asante sana.
Mimi mkinihitaji mtaniita.
Nashukuru.
Okay.
Asante.
Machifu wenzangu, mmemsikiliza mtabiri wetu alivyotueleza. Sasa mimi nadhani hili jambo ni zito
Kabisa, tena kwa wote.
Kinachotakiwa hapa ni sisi kukaa na kutafuta namna tutakayoweza kufanya ili himaya zetu ziendelee kudumu na ziendelee kuwepo. Chifu Mnanka, sijui unasemaje wewe?
Mimi kwa nilivyoona tabiri hivi, ningeona tusaidiane wote, ila tutangulie yule ambaye tumeambiwa kwamba anaweza kufa wakati wowote na familia yake, tumwanzie yeye alafu tumalizie wengine hapo, pamoja na kwamba ni majanga sawa sawa, lakini lile lake ni kubwa kuliko letu. Ndio wazo langu.
Chifu Makole,
Yes.
nataka tupate ushauri wako, tufanye nini?
Sasa ushauri wangu tuliwaambiwa, mimi hapa ni mzee.
Ndio.
Mimi kitu nashangaa napo kwa sababu ya Matiko, ndio nashangaa naye.
Chifu Matiko
Anakosa gani? Anataka malizo.
nataka kuuawa. Chifu Matiko, ushauri wako kwa hili?
Ndio. Mimi ushauri wangu, kwa kuwa tuko machifu wanne, hatuwezi kushinda. Na ukichukulia kwamba mimi nimeambiwa nitauawa na familia yangu na mimi mwenyewe, hatushindwi.
Ni kweli. Mimi naona tutumie nguvu zetu zote, hata nguvu za kichawi.
Nyakonga himaya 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 nya.
Pekee kwetu.
Kijana Mwita,
Ndio,
tumekutunuku heshima kubwa kukuita sisi machifu. Ni heshima kubwa tuliyokutunuku, na wewe lazima ulinde heshima yako. Tunakuandaa, takiwa mwaminifu, mtiifu. Je, uko tayari?
nipo tayari.
Sasa tusikilize, tunakutuma kwenye himaya zetu machifu wanne, ukafanye uchunguzi na kuwatafiti wale vijana na watu yeyote yule anayetuzungumza kwa ubaya, tuletee majina yao ili tuweze kuwafahamu wale vijana ambao si watiifu, ambao sio waadilifu. Vile vile hata jinsia ya kike ambayo inatuongea vibaya, tunataka tupate majina yao. Na vile vile katika himaya yetu na himaya zetu machifu wanne tumepata habari kwamba kuna fedha imeingizwa kati ya machifu wetu hawa wanne. Ni fedha nyingi. Tunataka uchunguze, uwe mtafiti, uweze kutueleza hiyo fedha iko kwenye kaya gani. Baada ya kuelewa iko kwenye kaya gani, ufanye juu chini mpaka ukamilishe hayo maagizo yetu. Nadhani unatujua sisi ni machifu, na vile vile unakubali kufanya hiyo kazi.
Naona. Ndio, msijali machifu zangu. Hiyo kazi nitajitahidi kwa uwezo wangu niifanye kwa ufasaha zaidi.
Sasa basi, nyanyua mkono wako, kula kiapo, sema naapa mbele ya machifu
Na hapa mbele ya machifu zangu
kwamba siri hii sitaitoa nje,
kwamba siri hii sitamwambia mtu yoyote,
na endapo nikitoa hii siri nje
na nitakapoitoa nje
nipigwe na radi kavu.
nipigwe na radi hadi kupelekea kufariki.
Sasa basi, machifu wenzangu, mmesikia kiapo,
Ndio.
tumemwapisha mbele yetu.
Sawa. Tunachoomba sisi kijana Mwita ni uaminifu tu basi, yaishie hapa, yasitoke nje mpaka siku ya kufa kwetu wote hawa familia. Tunakuombea safari njema.
Ole wako utakapokiuka. Unaweza kwenda.
Haya, asante.
Tunashukuru.
Nyakonga himaya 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 Nyakonga. Uchawi sifa pekee kwetu, Nyakonga watu wapendani, hawataki maendeleo, yani mambo tafalani. Ukijifanya unajua sana, machifu hawakuachi salama. Himaya himaya Nyakonga, kwani tumewakosea nini? Mbona mtufanyie hivi? Amini Mungu yupo na anawaona, ipo siku atawaonyesha. Ah, Nyakonga himaya Nyakonga himaya Nyakonga. Ukiwa na pesa si salama, vibaka waondoa na watuma, hawapendi kuona we unafanikiwa, usuda fitina zote zao. Ah, himaya Nyakonga himaya himaya Nyakonga.
Ushirikina, piga goti, omba naye Mungu atakusamehe. Nyakonga himaya. Watoto wa kiume ndo wambea zaidi ya wanawake, usiombe mbele yao, yani wendo upite. Nyakonga himaya Nyakonga, kwani tumewakosea nini? Mbona mtu fanye hivi? Amini Mungu yupo na anawaona, ipo siku atawaonyesha. Ah, himaya Nyakonga himaya.
Jamani, karibuni.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba, mjambo.
Shikamoo.
Hatujambo mama.
Marahaba, mjambo jamani.
Ah, mama sina wazima.
Habari za huko kwenu?
Salama.
Ah, Chacha, ni wewe mwanangu.
Naam mama. Ni mimi mama.
Umekuwa umerefuka. Na huyu ni yule mdogo wako?
Asante. Ah, ni yule mdogo wangu.
Ah, jamani amekuwa.
Asante mama.
Za nyumbani.
Salama mama.
Mama ajambo.
Ajambo.
Ah, Dari. Jamani njoo mpokee wageni.
Ah, mama kumbe na watoto.
Jamani, ninao mabinti.
Ah.
Na mabinti zangu jamani, wakubwa wameisha kuwa.
Aisee, kweli.
Hai.
Asante.
Huyu ni mwanangu Dori jamani.
Marahaba. Udori. Marahaba, ujambo. Huyu anaitwa nani mama?
Huyu mwanangu Rebeka.
Afu mbona asalimiwe hapa?
Shikamoo, nimesalimia.
Ah, marahaba.
Amewasalimia jamani, ndivyo navyoongea.
Ndivyo alivyo.
Aisee mama.
Ndivyo alivyo.
Afu mkimya sana huyu.
Ndivyo navyomuona. Jamani, karibu mkawapokee wageni.
Asante. Asante, asante, asante. Dori, Dori kai?
Jamani, hapa nyumbani, karibuni ndani.
Ndio mama, asante.
Karibuni sana.
Wanangu, karibu kwenye familia hii ya Mama Zabu.
Asante mama.
Asante sana.
Hapa ndio nyumbani. Naamini nimekuja kwa malengo maalumu ambao mnataka kufanya maendeleo katika himaya hii.
Ni kweli mama. Sasa.
Kabisa.
Lakini nataka niwape tahadhari moja. Katika himaya yetu hii kuna wazee ambao ni washirikina. Wazee wale ni wachawi kweli. Wapo vijana ambao walijitahidi kwa ajili ya kujikwamua kimaisha, lakini imebidi wamewarudisha nyuma. Kwa hiyo nimeona ni bora niwaambie. Kinachonisaidia katika familia yangu hii ya Mama Zabu ni maombi. Nina imani hata wazee wanajua kabisa hawezi wakafanya lolote hapa. Maombi ndio silaha na maombi ndio mambo yote. Tunamtegemea Mungu sana. Kwa hiyo nimeona ni bora niwaambie, ila nataka tu niwatie moyo kwamba kwa vile mmeingia katika familia hii, hakuna lolote litakaloshindikana wanangu.
Kwani mama,
Karibuni sana.
kareni hii mambo ya kichawi bado yapo?
Wachawi wapo. Muulize hata mwanangu atakwambia.
Eti kweli?
Wanaroga?
Yaani hapa mjiangalie tu, maana mnakoelekea. Msipokuwa vichaa nyie, mtarudi kwenu hapo mmeshakuwa vichaa. Hapa kwetu kuna wachawi, kuna lize fulani hapa lina mindevu.
Dada, unamkumbuka yule mwenye mandevu mandevu kama Stiliwai?
Nitaloga. Ndio huyo anayeambia, yaani hapa.
Hey, mimi nikimuonaga kabisa nageuza hadi njia kabisa. Hey, namuogopa.
Yaani nataka niwadhibitishie kwamba wachawi wapo, ila nina imani wachawi hawawezi wakafanya lolote katika familia hii. Ila nina imani na nyewe mmesema kwamba mnasali, mnamtegemea Mungu, na Mungu ndiye amewasaidia, mmeweza kufika hapa. Tutaendelea kumwamini Mungu na kumuomba. Hakuna lolote lile ambalo linaweza likatupata, ila naomba tu muwe na imani.
Ni kweli sisi tunamwamini Mungu, ndio maana amesababisha tumefika mpaka hapa mamangu.
Ni kweli.
Kuhusu kiwanja.
Sawa mwanangu.
Kile kiwanja ambacho tulituambia alikuwa anataka tukaende tukakiangalie.
Yaani kuhusu uwanja, uwanja upo, tena uwanja ni mzuri, afu ni mkubwa.
Sawa
Yaani unatosha kabisa kujenga shule. Uko vizuri sana.
sawa. Sasa ili mradi mzee asije akasumbua tujaangalia kiwanja.
Mtakuja mpe taarifa kwamba uwanja tumeupata. Nafikiri uwanja unajulikana, hata wanangu wanaujua sana uwanja mahala ulipo.
Sawa.
Mama alituambia Mama Zabu ni rafiki yangu.
Hey!
Akadirect kuja kwako moja kwa moja, maana tunaamini kwamba malengo yetu tutayafanikisha vizuri. Kwa hiyo tunashukuru, inabidi tutembelee huo uwanja ili tufanye process za
Nyakonga himaya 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 Nyakonga. Uchawi sifa pekee kwetu, Nyakonga watu wapendani, hawataki maendeleo, yani mambo tafalani. Ukijifanya unajua sana, machifu hawakwachi salama. Himaya himaya Nyakonga, kwani tumewakosea nini? Mbona mtufanyie hivi? Amini Mungu yupo na anawaona, ipo siku atawaonyesha. Ah, Nyakonga himaya Nyakonga himaya Nyakonga. Ukiwa na pesa si salama, vibaka waondoa na watuma, hawapendi kuona we unafanikiwa, usuda fitina zote zao. Ah, himaya Nyakonga himaya himaya Nyakonga. Mrudie Mungu maana yeye yupo jana, leo na hata milele. Ah, Nyakonga acha ushirikina, piga goti, omba naye Mungu atakusamehe. Nyakonga himaya. Watoto wa kiume ndo wambea zaidi ya wanawake, usiombe mbele yao, yani we ndo upite. Nyakonga himaya Nyakonga, kwani tumewakosea nini? Mbona mtufanye hivi? Amini Mungu yupo na anawaona, ipo siku atawaonyesha. Ah, himaya Nyakonga himaya himaya Nyakonga. Ah, himaya Nyakonga himaya himaya Nyakonga.
Sasa yule kijana wetu tulimtuma katika kupeleleza himaya zetu za machifu wanne. Nafikiri leo ndio taarifa inakuja.
Na haswa
Muishi miaka mirefu machifu zangu.
Nawe pia. Karibu mwenzetu, tupe taarifa.
Ile taarifa mliokuwa mnataka niwaletee, afu pia niliapa, nimeitimiza. Nimegundua kwenye himaya ya Chifu Makole ile hela ipo, na pia kuna vijana wawili wameingia kwenye himaya ya Chifu Makole, wanaishi kwa Mama Zablon.
Mama nani?
Mama Zablon.
Vizuri sana kijana, lakini bado haujamaliza ripoti tuliyokutuma. Tulikuambia vile vile upite kwenye himaya ya machifu wote wanne. Ingawaje machifu wetu wawili mpaka sasa hivi hatujui kilichowasibu, bado hawajafika. Sasa ninataka majina ya wale watu wanaotuongea sisi vibaya na kutusema vibaya.
Nimebahatika pia kuwafahamu hao vijana, wanaishi kwenye himaya ya Chifu Makole ambaye ni Frenki na Baraka.
Frenki na Baraka. Vizuri sana kijana, umefanya kazi nzuri.
Na hao ni mtu na mdogo wake au kila mtu familia yake?
Sijajua.
Sawa.
Kijana, hizi taarifa ulizotupatia na kusisitiza iendelee kuwa siri yako. Piga kwenye kifua chako. Unaweza kuondoka.
Ah, Nyakonga himaya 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 Nyakonga uchawi sifa pekee kwetu Nyakonga watu wapendani, hawataki maendeleo, yani mambo tafalani. Ukijifanya unajua sana, machifu hawakuachi salama. Himaya himaya Nyakonga kwani tumewakosea nini? Mbona mtufanyie hivi? Amini Mungu yupo na anawaona, ipo siku atawaonyesha. Ah, Nyakonga himaya Nyakonga himaya Nyakonga ukiwa na pesa si salama, vibaka waondoa na watuma, hawapendi kuona we unafanikiwa, usuda fitina zote zao. Ah, himaya Nyakonga himaya himaya Nyakonga mrudie Mungu maana yeye yupo jana, leo na hata milele. Ah, Nyakonga acha ushirikina, piga goti, omba naye Mungu atakusamehe.